Hakuna kitu nabebana.
Hakuna mtu anabishana na wewe.
Vivian, kitu ya kwanza ni wacha.
Like I'm giving you my ears. Hakuna kitu nabishana na wewe.
Oh yeah. Huyu ni mtoto nilizaa ama ni nani huyu? Juu watoto wa siku hizi wataki kuambilika, wataki kuambiwa, wako tu hao ndio tu.
Si wewe ndio ulinichukua kutoka kwa Evans, basi nirudishe kwa Evans.
Aya, nimrudishe kwa Ivan.
Basi nirudishe kwa Evans.
Hakuna mahali unaenda Vivian. Hakuna anarudi, hakuna mahali anarudi.
Nirudishe kwa Ivan. Unaona vile tu nilitoka ukanitoa kwa Evans, nirudishe huko.
Kurudi arudi kwa
Kama utaki.
Okay, hi guys. Na sasa wamefika, wanafika wako hapa. Wacha tu aongee na wao, aongee na yeye sababu mimi siwezi mkatalia, mtoto ni wake. Na kama mission Mungu anatufungulia njia. Yeah, mission tutaiwork vizuri in a good way na tutaipata. Mtoto akuja aende na mtoto wake. We say thank you Father, kwenye tumefikia pia tuna appreciate. Tuwezi kasirika, tunasema ni asante Mungu kwa sababu pia muda. We, lakini mama una roho mzuri.
Hapana, utakuja kujua nina roho mzuri.
Mama mzazi ni mama mzazi.
Lakini na sikatai mama mzazi ni mama mzazi, but kumbuka bado niko na ile uchungu, niko na ile pain ya mtoto.
Mama mzazi ni mama mzazi tu sababu. Ni sauti mambo. Jambo. Mama yako ndio huyo hapa na mimi sikiza. Kulingana venye mimi nilikuwa nimekuambia. Kwanza ukaje? Kulingana venye mimi nilikuwa nimekuambia, mamako amekuwa akinipigia simu, akiniuliza, oh, sijui mimi nakutumia, mimi nafanya. Unajua mimi nimejaribu kumuelezea. Mimi sina ubaya, mama anielewi. Wewe jaribu kuongea na yeye sababu mimi anaona ni kama mimi nakutumia, mimi nakutumia vibaya, mimi sijui nakupeleka ma mission za usiku, mimi nafanya aje? Eti ameona video. So the best thing is wewe ongea tu na yeye, wewe mwenyewe personally. Isikuwe ni mimi nimemuongelelea. Na akisema muende na yeye ni sawa. Mimi ndashukuru kwa ule muda tumekuwa na wewe. Na ukibaki pia ni sawa kwa sababu wanasemanga hatutasimama, lazima mission yetu iendelee. Si ni kweli?
Mm.
So the thing is here. Mom, she's here. Na wewe mwenyewe muongeleshe. Sina ubaya. Mkielewana mniambie mimi nikuje nichukue maiki zangu, mimi ni wa release. Asante.
Vivian, uliamua utafanya exam.
Mhm.
Uliamua kabisa kukaa hivyo venye umekaa.
Hapo hukuwa na otherwise.
Sasa hiyo ndio njia yenye umeamua kutumia.
Mimi si ati nimekataa story ya shule, shule nitarudi.
Utarudi aje shule ili hali unaelekea kufanya exam?
So, hadi next year iko. Hadi next year iko na naweza amua nirudi next year.
Uanze afresh na ili hali ni kumaliza unamaliza shule.
Yeah. Sasa si watu wamekuwa wakifanya hizo stuff hizo vitu zingine na sijaenda, na kama kaa leo, kama leo si ni rehearsal na mimi sijaenda.
Hakuna vitu ziko hapo, si mbona hujaenda? Mbona hujaenda? Mbona hujaenda?
Tuanze vitu mingi.
Kama gani?
Si kila kitu cha happen vibaya, sasa hakuna vile nitaenda.
Sikatai hiyo yote, sikatai, but kumbuka kuna ile time yako ya kwenda kufanya exam.
Hadi ingeweza kumake cause nime waste time ingine mingi nje.
Hivyo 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 Vivian, umemalizana na shule.
Si hapana.
In short, umemalizana kabisa, hutaki kusoma, hutaki kusoma.
Ah ah. Nikiamua nitarudi.
Ukiamua. Kwa hivyo unataka kukaa venye unataka kukaa, sio? Niambie tu, nataka tuongee. Nataka tuongee. Sina makelele, ukikubali na ukiniambia ukweli venye unataka. Juu unajua siwezi lazimisha. But sasa hapa imefika. Kumbuka unaelekea kufanya mtihani.
Sasa mimi nimeamua juu sasa kila ni waste time nje na kila kitu imesha happen na wameenda rehearsal leo na hakuna venye mimi watanifanyia rehearsal peke yangu. Sasa mimi nitafanyia next year. Ama kama wataitikia nitafanya.
Vivian, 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 usianze kuanza mimi nakuongelesha kama mamako mzazi, kama mamako mzazi. Nataka wewe unafurahia ukiwa kwenye uko?
Hapana.
Wa ufurahii, ni ukweli. Nakuongelesha kama mamako mzazi, sio?
Mm.
Juu niko na uchungu pia. Niko na uchungu pia, si ndio?
Mm.
Niko na uchungu juu wewe ni mtoto wangu, ni ukweli? Na unafaa kuwa unafanya exam.
Mm.
Mimi nimeona kwa mtandao, Vivian, hadi nimeshtuka, nimeshangaa na wewe. Angalia venye unatumika vibaya, angalia watu uko nao venye wanakutumia vibaya. Vivian, hadi unanyeshewa. Unanyeshewa usiku ndo huyo wewe unabebwa.
Hapa hakuna kutumika vibaya. Hapa hakuna kutumika vibaya.
Unabebwa usiku wanaenda kukutumia. Imagine wewe una mbele, mbona usikue nyuma? Mbele ili hali ile ya wao wako nyuma, chochote kitatokea.
Ni juu.
Acha nikwambie mtoto wangu, chochote kitatokea ni wewe utauliwa wa kwanza. Ni ukweli? Wananiambia sijui unawaelekeza sijui na ni sawa, nitakusikiza.
So acha nijiexplain. Kitu ni mimi ndo nimekuwa na huyo boy anaitwa Evans mwenye alishika huyo mwenze wakina nini one of Huyu wakina Kito.
Mtoto wa huyu sasa.
Sasa unaona, na mimi ndio najua kila kitu kwenye wanakaa, kwenye Evans anaweza kuwa amejificha kila kitu. Sasa hao wataniongoza aje na ni mimi ilhali ni mimi na
Kwa hivyo wewe ujali ushtuki.
hapa hakuna kitu cha kustuka. Si ati sijui wao na niko sure kila kitu yenye nafanya ni for good, si kwa ubaya.
Sikatai hiyo yote Vivian, hata mimi siwezi kataa usaidie ama ufanye nini, but kumbuka unafaa kuwa shule, unafaa kwenda shuleni, maliza shule, fanya exam Vivian, maliza.
Story ya shule tutaongea.
Mimi sikukatazi ufanye yenye unafanya, but kumbuka ni kikosi kigani hiki.
Si ati ni watu wabaya. Cause pia hao wamekuwa wamesimama na mimi, wamekuwa na mimi yote yote yenye nimekuwa hivi.
Okay, sikatai hiyo yote Vivian, si watu wabaya, ni ukweli. Hivyo unanielezea ni ukweli.
Yeah.
Lakini kumbuka usiku na mvua Vivian, ukinyeshewa na usiku ndio hao wanakuambia tu muende muende muende.
Hiyo naye sikutaka kwetu kukanyesha. Sasa tungefanya nini na kumenyesha?
Sikatai hiyo yote Vivian, sikatai hiyo yote, but kumbuka
Na tulikuwa place yenyewe hadi huwezi jifunikia, hakuna kitu unaweza fanya.
hivyo wewe huoni unatumika vibaya?
Oh, mimi sioni kutumika vibaya.
Huoni ukitumika vibaya wewe?
Hapo tuseme ati kutumika vibaya. Hapo tunasema na kusaidia. Hapo ni kusaidiana, tunasaidiana.
Vivian, wewe mambo yako ni ngumu. Na hakuna venye itakuwa ati wewe ndio utaniambia venye utakaa. Hapana. Hapana, hautaniambia venye kutakaa. Umesikia? Mimi ni mamako na hakuna venye utaniambia mimi. Mimi ndio nafaa kukuambia. Umesikia? Mimi ndio nafaa kukuambia. Na nikiongea kitu hufai kunijibisha nyuma ama uniambie haitakuwa ama haitafanyika.
Na hakuna mtu amejibishana na wewe.
Hapana. Sasa mimi nikisema tunaenda, mimi nikikwambia sina maneno na sitaki kushout, wewe ndio unataka sasa kuanza kunipandisha ile mahasira na sitaki hiyo yote.
About your friendly talk. Kama maybe sasa kama wewe unataka kushout. Zako zinapandanga tu kila time.
Sitaki sitaki hiyo mahasira yote. Mimi nikisema tunaenda, tunaenda na wewe. Hakuna mahali unasema ati unabaki ati ama unasaidia ama inakuwa Mimi nataka uende.
Na mimi nikimake decision yangu decision yangu ni hakuna mahali tunaenda.
Oh, Vivian, inaonekana sasa ni kama wewe ndio ulinizaa, si mimi nilikuzaa.
As usual.
Ni ukweli Vivian?
Hapa ni a fair fight. Sawa? Hapa ni a fair fight.
Unajua Vivian, unaniongeleshanga asifu mimi ni dadako, ni kama mimi ni rafiki yako, sijui ni kama venye unaweza kuwa unaongelesha mwanafunzi mwenzako na huko, lakini kumbuka mimi ni mamako.
Na sijakataa, na sijakataa.
Mimi ni mamako. Hujakataa, unakataa juu, unakataa juu.
Lakini venye
Kumbuka Vivian, mimi ni mamako. Unafaa unisikize. Wewe huoni ukitumika kwa njia yenye ifai?
hapo kuna ati ni a fair fight.
Huoni?
Kwani nikinyeshewa wananyeshewa, si ati mimi nanyeshewa peke yangu.
Kumbuka tena unafaa kuwa shule. Hao ni hao, hao uliwauliza kama amemaliza shule. Wewe hujamaliza shule. Ndio hiyo exam unafaa kufanya exam. Hujamaliza shule. Na mimi nikisema tunaenda na wewe, tunaenda na wewe.
Na mimi nikisema siendi, siendi.
Vivian, kwa hivyo unataka kunibeba ile ya lakini yenyewe watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. Unajua Vivian, utavuna tu haya haya unafanyia mamako, utayavuna haya haya.
Na kama navuna nikifanya the right thing ni sawa.
Utayavuna. Hakuna right thing unafanya hapo. Hapo hakuna kitu unafanya.
Si mwingine anateseka ama hujui kuna mtoto wa mtu anateseka mahali, yeye namjua juu amekuwa juu namjua cause hiyo time period yenye tumekuwa tukikaa naye amekuwa akituletea food.
Wewe unamjua? Wewe unamjua? Unajua mwenye anateseka? Mwenye kuteseka ni mwanafunzi ama si mwanafunzi?
Mimi hadi sijui.
Sikia, na unaniambia unamjua, unamjua aje? Vivian, si umalize shule. Maliza shule. Achana na wenye kuteseka ama wenye kutafutwa. Unajuaje ni njia ambayo unatumika?
No, remember that thing. Hawana ati, si ati wako na huyo kijana pekee, wako na watoto wenyewe pia wengine wengi.
Sasa wewe ndio umekuwa sasa kielelezo ya kwenda kuelezeana, kuambiana, kwa kupelekana kwenye inafaa.
Hapa tuende na reality, tuende na reality.
Ama ati unapelekana kwa magaidi. Ama unalipwa Vivian.
Tuende na reality.
Ni pesa umeonyeshwa unalipwa ama?
Hakuna pesa mimi nalipwa na wao.
Shida kubwa ni nini? Ni nini yenye unafanya? Eh?
Hapa tunasaidiana.
Ni nini unafanya? Eh? Vivian, niwe naongelesha. Mimi ni mamako na hakuna siku nitaacha kuwa mamako. Na mimi nikisema tunaenda, tunaenda. Hakuna kuniambia ati. Na Vivian kumbuka, hufai kuniambia lolote. Ni unafaa kunyamaza unisikize mimi kama mamako. Umeelewa?
Sasa okay, kitu yenye tunabagini hapa ni mimi kwenda na wewe ama.
Umenielewa? Ni wewe kurudi shuleni. Na uachane na hicho kikosi chenye unaambiwa ati sijui yeye, sijui yeye, tufanyie, tuonyeshe. Hawa wanakutumia vibaya juu hawajali. Wewe na wao mnakujiana wapi? Hawakujui. Hawakujui.
Hiyo time yenyewe tumekuwa tukikaa na umejua kitu nakula.
Mnajuana na wao. Swali ni moja, mnajua mimi hata hakuna kitu in fact hakuna kitu unafaa kuniambia Vivian.
Ulikuwa unajua kitu yenye nakula, kitu navaa, kitu yenye na nini na kitu Oh, hutaki kusikia ukweli.
Kitu chenye unafaa kuniambia, kitu chenye unafaa ni usikize.
Hutaki kusikia ukweli.
Unisikize venye nakwambia kama mzazi, then tufanye nini? Wewe Vivian, mambo zingine unafanya hazifai kabisa. Kama mzazi.
We imagine tumeenda na wewe, sisi tumeenda na wewe na kuna watu wenye wako kwa shida. So hiyo ni nini? Hapo hakuna kitu tunasaidiana hapo.
Hiyo group yote, hiyo group ya watu wenye wanakuambia sijui ukawaonyeshe, sijui ukafanye nini. Hao ndio wataenda kutafuta. Wewe rudi shule, umalize shule basi.
Oh, umeona video?
Ama ujali, wao ujali na maisha yako.
Si, I think umeona
Haujali na maisha yako Vivian.
na si ati sijali.
Haujali na maisha yako. Haujipendi.
Najipenda. Nani ajipendi surely?
Sasa ndio sababu nakuambia Vivian, fanya vizuri. Mtoto wangu, rudi shule. Fanya exam. Hakuna mtu atakuuliza. Hakuna mtu atakuuliza. Lakini sasa hutaki kunisikiza Vivian, hutaki, hutaki.
Hapa si ati sitaki kusikiza. Pia wewe hutaki kunisikiza kitu ni kuna watu wako kwa shida sahi, kuna watu wako kwa shida sahi, wana need our help.
Kukusikiza na kusikiza. Mimi kukusikiza na kusikiza.
Na hiyo ndio kitu main thing yenye tunafanya hapa.
Hey, Vivian, hawa watu walikupea nini?
Hakuna kitu kingine.
Hawa watu ni nini wamekupea ama nini? Ama unalipwa ama ni aje? Juu mimi hapo imefika sielewi, lakini kitu iko ni sikuachi.
Si kulipwa na hakuna kulipwa nalipwa.
Nikisema tunaenda tunaenda. Sasa wewe
Lakini the main thing ni kitu, hadi kitu mzuri ni hiyo time yenye tumekuwa tumekaa like, umenipata kwa shida yote, unaona kana kaa ni kama anateseka hivi. Hakuna mahali nateseka, wamekuwa wakinililia. Sasa hapa ndio mimi narudisha.
Vivian, nimekuuliza swali na nikakuuliza swali rahisi sana. Hawa watu mnajuana aje na wao? Isitoshe ni magaidi. Isitoshe wanakutumia vibaya.
Ni magaidi na mwenzao ameshikwa. Kama ni magaidi si hao ndio walikuwa wamemshika.
Vivian, wewe mambo yako ni ngumu. Mambo yako ni ngumu. Na mimi nikisema kitu ufai kunijibisha. Ufai kabisa, ufai kunijibisha. Mimi kama mamako mzazi, ufai kunijibisha.
Wewe unapenda tu kubeba vitu vibaya vibaya. Hapa hakuna mtu anabishana na wewe.
Hapana, hakuna kitu kibaya nabeba. Hakuna kitu nabebana.
Hakuna mtu anabishana na wewe.
Vivian, kitu ya kwanza ni wacha.
Like I'm giving you my ears. Hakuna kitu nabishana na wewe.
Oh yeah. Huyu ni mtoto nilizaa ama ni nani huyu? Juu watoto wa siku hizi wataki kuambilika, wataki kuambiwa, wako tu. Hao ndio tu. Nyinyi tu. Vivian, unataka baraka kutoka kwa mzazi? Unataka?
If any
Unataka hivyo hivyo unanifanyia, watoto wako watakufanyia hivyo hivyo. Eh?
Najua wewe kwa watu fani.
Pana Vivian, inafaa. Wacha nikuambie. Unaambiwa kile chenye utafanyia mzazi, hicho hicho ndicho watoto wako watakufanyia. Ha, hicho hakuna, hautaepuka.
Na kama hata kama nikwambia ni kama hii mess yote inafanyika juu yako.
Hakuna siku utaepuka Vivian.
Cause kama ungefanya ati dada atoke home hadi kitu kaa inge happen.
Inafanyika juu yangu aje? Mimi hizo zote, achana na hizo zote Vivian.
Kama ungefanya dada atoke home,
Mimi haja yangu ni urudi shule. Haja yangu ni urudi shule. Period. Mimi sitaki mambo zingine.
najua si unaona
Fanya exam, toka, enda ufanya mambo zako na huko.
sikiza, unaona vile unaniambia ati venye malipo yangu hey, venye utanifanyia ati sijui nini nini. Hivyo the same thing ina happen. So ulifanya dada akatoka home.
Nilifanya atoke, tulipatana na babako akiwa mtu mzima, mimi nikiwa mtu mzima.
Si unaona venye alifanya
Kumbuka wewe ni mtoto. Kumbuka wewe ni mtoto.
na need a father figure, sawa, na niko na need a father figure, sawa.
Wewe ni mtoto. Mbona saa hii ndio mbona saa hii Vivian ndio unaona unafaa kuwa na father figure?
Cause wewe hukuwa
Saa hii that time unaenda kumalizia shule.
si sahi. Kwani sisi tumekuwa tukiongelea hiyo kitu from the beginning.
Hapana. Wewe uko na mambo zako na mimi sitaki tujibishane.
Tumekuwa tukiongelea hiyo kitu from the beginning.
Uko na mambo zako Vivian na mimi hebu nikwambie kitu kimoja Vivian.
Ni venye wewe hutaki kusikiza. Yes, wewe unakuwa tu harsh on me, harsh on me, harsh on me.
Vivian, acha nikwambie kitu moja. Hakuna siku ama wakati utaipata mtu huko nje akuadvise kama mzazi. Hakuna. Mpaka wenye uko na wao sahi ndio wanakuambia yeye tupeleke, yeye tufanyie, yeye tuende utuonyeshe. Hawashtuki na wakujali, hawakupendi. Juu wanataka kukutumia kwa njia yenye ifai.
Wewe ndo unanipenda na time nilikuwa nakuhitaji hukukua.
Na ndio nimekuuliza na kuna swali moja nimekuuliza. Sikiza nikwambie, kuna kitu moja nimekuuliza. Hawa wenye wanakuambia sijui tuonyeshe, tuelekeze. Nimekuuliza walimaliza shule? Walimaliza shule? Si ni watu wamesoma wameenda wamemaliza shule.
Na hakuna mtu amesema, na hakuna mtu amesema mimi kama Vivian simalizi shule.
Sasa wewe unataka kutumika. Okay.
Na hakuna mtu amesema simalizi shule. Hapa ni fair fight.
Hey, Vivian, mimi mambo yako imenishinda.
Hakuna ati sijui oh nini nini.
Mambo yako Vivian imenishinda kabisa. Imenishinda. Imenishinda kabisa. Imenishinda kabisa. Juu Vivian, kitu unafaa kufanya ni moja. Maliza shule. Toka nje sasa, fanya mambo zako na uko nje, hakuna mtu atakuuliza. Hakuna mtu atakuuliza.
Na hakuna mtu amesema simalizi shule. Hiyo ndio fair game.
Mama, mmefikishana wapi?
Hey,
Niambie tu mmefikishana wapi, sababu sitaki ikuwe ni mimi nimesema ama mimi nimefanya aje.
mimi hata kichwa yangu kwenye imefika.
Okay, wewe umeambia mama aje?
Si ati hakuna mtu amesema mimi kama Vivian simalizi shule and I don't want ati kumaliza shule.
Kwa hakuna mtu atakangi kitu kaa hiyo. Lakini hapa ni fair fight. Hakuna kila kitu ishapita. Sasa hii leo wamefanya rehearsal. Mimi nimekuwa some things wamefanya za shule, mimi sikuwa.
Hujakuwa mbona?
Afya wewe tulia, a fair fight ni kuna next year pia naweza join. Mimi niko sawa. Mimi niko sawa. I find my own ways.
Vivian, unajua venye na struggle nikilipa, ninaacha mpaka ndugu yako mdogo
Nita find my own, nita find my own. Okay,
nikikufuata mpaka dakika ya mwisho.
Will find and nita find my own ways, nitajirudisha. Sawa.
Nikisema tunaenda tunaenda.
Lakini sasa ni a fair fight, tunaokoa wenye wameshikwa.
Mimi wacha nikwambie, wacha nikwambie kilioko.
Na hiyo ni period.
Yaani Vivian, ama uende tu na mama yako.
Hakuna mahali nilienda na yeye.
Kwa sababu sitaki mimi nikuwe blame. Sitaki nirekodi.
Mshamuharibu, mshamuharibu.
Sasa tumemharibu na nini mama? Unajua mama, sikiza, mimi naomba tu ni
Mshamuharibu, mumeharibu mtoto, sijui ni nini mumempea, hataki kunisikiza na mimi ndo mzazi.
okay.
Na dakika ya mwisho mtakuja kumwachilia tu.
Vivian, kitu kinabaki wewe ubaki na sisi ni gani? Si kwa ubaya, ni gani?
Si unaona vile tu nilitoka kwa hiyo nyumba, si nilikuwa na reason zangu na sirudi huko. Hadi kama mtaenda na mimi basi, haya basi, si wewe ndio ulinichukua kutoka kwa Evans, basi nirudishe kwa Evans.
Aya, nimrudishe kwa Ivan.
Basi nirudishe kwa Evans.
Hakuna mahali unaenda Vivian, hakuna anarudi, hakuna
Nimrudishe kwa Ivan.
Unaona vile tu nilitoka ukanitoa kwa Evans, nirudishe huko.
mahali anarudi. Kurudi arudi kwa arudi huko.
Kama hutaki kukaa na mimi pia wewe hutaki usaidizi wangu, nirudishe kwa Evans.
Huyo Evans mwenye sijui hata sijaiona harudi huko.
Sawa? Usijaribu kuninifanyia sijui nini nini hapa, nirudishe basi kwa Evans.
Nikisema nimesema na ufai kuni
Sasa mama, si ndio huyu, si umchukue basi. Yako hapa, mchukue.
kwenda tunaenda na yeye.
Basi mubebe ndio huyu. Sasa amesema aendi, mubebe ndio huyu basi.
Na hiyo ni mdomo, na hiyo ni mdomo inasema cause mimi siendi. Wewe kama kitu umechoka na mimi na hutaki na story zangu, nirudishe kwa Evans.
Ah, mimi hapana. Mimi sijasema hivyo Vivian. Mimi nimeambia tu mama vizuri.
Hadi mimi naweza enda kumsaidia basi kutesa hiyo Namu wenyu. Cause mimi hapa hakuna kitu tunabagini ati sijui kurudi na mzazi wangu. Tunaenda naye wapi?
Mimi nilikuuliza wewe ulisoma?
Nita find my own ways.
Mama, mimi nilisoma.
Ulisoma? Then mbona hutaki kumuadvise arudi shule amalize? Wewe tu unamuadvise venye atakusaidia, venye mtasaidiana, sijui kupata nani, sijui ikakua.
Ni yeye amejitolea mama. Mtu akienda mission hawalazimishangi mtu kuenda.
Already ushampea zile mawazo mbaya, mawazo machafu ya tusaidie, sijui tupate nani. Sasa hapo hiyo ni mambo zenu.
Yaani kusaidiana ni mawazo chafu. Si unaona vile anakuanga?
Hayo yote mimi sioni
Kusaidiana ni mawazo chafu.
Mama, wewe unaweza saidia mtu.
kitu. Okay, mimi sioni kitu tunaambiana hapa. Sioni. Ni wewe uachane na mtoto wangu na hiyo grupu yenu, mtoto arudi shule asome, amalize exam.
Sasa wewe una
Period.
Vivian, tufanye hivyo.
Nimekuambia kama umechoka na mimi rudisha kwa Evans, sawa?
Vivian, hata imagine mimi sina ubaya na wewe. Mimi najaribu kuconvince mama yako, ni kama hata si kumconvince, kumwambia tu ukweli mama. Wacha tumalizane na hii mambo. Ukitaka mtoto wako tunamleta akiwa tu sawa.
Ah, hakuna mahali mnampeleka.
Mama amekataa.
Mimi unajua hata mmenichosha akili kwenye imefika.
Mama amekataa. Sasa mama na nini? Mama sikiza.
Kwanza wewe kwanza sitaki kukusikia mahali.
Mama tuelewe. Mama nisikize. Pia sisi ni binadamu kama wewe.
Wewe ndo umemharibu.
Na mtoto wako kutusaidia hapa
Wewe ndo umeharibu. No, ndio sikatai anawasaidia. Aache shule awasaidie. Hebu fikiria sana.
si eti ameacha.
Fikiria sana wewe mwenyewe.
Sasa mama, sisi tumemtoa shule.
Hebu fikiria aache kufanya exam akuja awasaidie.
Sisi tumemtoa shule.
Ina make sense?
Vivian, tumekutoa shule.
Si nyinyi mlinitoa, nilijitoa.
Haya, mimi nimeambia tu mama vizuri. Mama nisikize. Sitaki ionekane ni kama madharau mimi nakufanyia madharau. Si Vivian ndio huyu hapa. Mchukue basi uende na yeye. Mimi sina ubaya, ndio huyu mchukue. Sijasema eti ya nini. Wacha akuchukue by force basi muende. Sijasema eti mimi nimemkatalia.
Hapo hakuna kitu unani already mshaongea.
Vivian mwenyewe amejitolea kutusaidia.
Acha nikwambie,
Amekataa mtoto, amekataa na lazima ninaenda naye. Hapo hakuna kitu tunaambiana.
nikitoka hapa hakuna mahali tunaenda na yeye.
Hapo hakuna kitu tunaambiana.
Kama si yeye naenda kwa Evans. Narudi tu kwenye nilikuwa.
Hakuna kitu tunaambiana kabisa.
Unajua mama, huyu msichana akirudi kwa Evans ndio utateseka kumtafuta.
Kwa Evans nini?
Na utanitafuta na mimi nitakosa kukusikiza.
Mtoto anarudi mtoto anarudi shule, mtoto anarudi shule.
Utanitafuta na mimi nitakosa kukusikiza.
Si mambo na kukutafuta wewe ndio utamtoa kwa, unajua mnataka kwenda naye ama kumfanyia chenye mnafanyia. Nyinyi wenyewe ndio mtanipea mtoto. Si eti akipotea ati sijui nitakuta. Wewe mwenyewe ndio utatoa mtoto.
Aya, mimi nimekuachia hapa ndio huyu basi. Mchukue.
Umeniachia nini? Si mumeongea chenye mumeongea, ndio huyu mwenye mtoto mwenyewe kiburi ndio hiyo.
Sasa tumeongea na nimemuita hapa.
Hapo kuna kitu la kiburi ati sijui nini. Wewe utakangi kusikiza mtu, utakangi hadi kuelewa mtu.
Sawa, malizaneni basi kama tu.
Mimi hata mambo imekuwa, mimi hata nimeshindwa ni mambo
Wewe sema tu tumalizane.
Vivian, mimi sina ubaya na wewe.
gani?
Wewe sema tu tumalizane. The next point kama tu hey, the next point kama tunaenda na yeye mtanipata kwa Evans. The next hadi 1 hour.
Hakuna kwa Evans unarudi, hakuna kwa hawa watu unarudi. Mimi nimekuambia tunaenda na tunaenda na unarudi shule.
Hapo hakuna story ati kutukana.
Unarudi shule.
Mama,
As long as siendi na yeye.
okay, mama, acha niongee na yeye kidogo. Acha niongee na yeye kidogo nione. Usiseme ati naongea na yeye kitu mbaya. Vivian, kama kidogo tuongelee hapa. Vivian, Mimi siongea ati mimi nakuruka ama nasema aje. Unajua mimi sitaki aona ati mimi nagombanisha mamako namwambia ati oh rudi, si tuko naye. Unaona wewe mwenyewe ukiongea kutoka ndani yako ina make sense kuliko mimi nikimwambia mama rudi. Unaona? Ataona ni kama ni mimi ndo nakulazimisha. Unajua anasema sisi tunakutumia kwa mission.
Na mimi kitu si ati sielewi, lakini mimi kitu ni mimi nikitoka niende na yeye, mimi hakuna mahali tutaenda na yeye. Mimi nilikuwa nimemake my decision yangu kutoka huko. Na mimi sirudi.
Urudi naye.
Mimi sirudi.
So basi mwambie tu urudi naye basi. Sisi tuende tujue juu unajua usiku yafaa tuingie tutafute Namu usiku. Enda tu mwambie hivyo basi.
Nadhani atanisikiza hadi
Mwambie tu mama. Mwambie tu mambo yaishe basi. Wewe mwambie tu mambo yaishe. Mimi asinifuatilie. Shika tu hiyo ndio mwambie tu once. Ilikuwa yake. Mwambie tu. Mama, ongea na yeye, kuna mambo amesema anataka muongee. Mwambie tu mama kama mwambie.
Nimedecide mimi hakuna mahali naenda na wewe.
Sasa hiyo ndio umeamua. Umejiamulia hivyo. Mimi ni deme, ni deme na niseme sijai mtoto kama wewe.
Mimi mwenyewe.
Umeamua hivyo.
Ni kama hadi unakuwa umenitema tangu nikuwe mdogo.
Na nimekutafuta hivyo, nimekutafuta hivyo, nimekutafuta.
So ni sawa. Mimi sijui mbona sasa hadi unanitafuta. Si hadi hujakuwa ukinipea attention, hujakuwa ukinifanyia nini? Sasa hii mbona unanitafuta?
Hey, watoto wa siku hizi. Vivian, hivyo ndivyo umeamua. Wewe mwenyewe umeamua hivyo sasa.
Mimi kama Vivian nimeamua hivyo.
Hii ni ngumu. Hii ni ngumu. Hii ni ngumu, ngumu, ngumu sana. Hii ni ngumu sana kwangu. Yeah. Umeamua hivyo. Si ndio?
Nimeamua hivyo.
Kutosoma, kuenda na kikosi chenye kimekuharibu. Hivyo ndivyo umeona vizuri. No, kumbuka, wacha nikuambie kitu, wacha nikuambie kitu moja Vivian.
Mimi sawa.
Wacha nikuambie kitu moja. Na hautaipata mzazi mwingine dunia hii, hata uzunguke wapi ama uende wapi. Mimi ndo mamako.
Na hakuna mtu amekataa.
Mimi ndo mamako. Na hakuna siku, hakuna siku.
Na hakuna mtu amekataa.
Unaona hivyo unasema hatutaenda na wewe. Hakuna siku utanitafuta tena unipate, Vivian. Hakuna siku utanitafuta unipate. Na mimi ndio mamako. Na hata uzunguke dunia mzima, hakuna siku utapata mama mwingine kando na mimi. Juu mimi ndio nilikubeba na hii tumbo yangu miezi 9. Nikakulea ukasoma mpaka hapo umesoma. Umekuwa na kiburi. Sasa umejiona wewe ni mtu mkubwa sana. Utanitafuta, utanikosa. Utanitafuta Vivian, utanikosa. Wacha nikuambie ukweli. Hautawahi niona tena. Hautawahi niona tena. Na utapatwa na mambo, utajaribu kunitafuta mimi kama mamako, utajaribu kunitafuta utanikosa.
Ni sawa. Najua hiyo si maneno mapya unaniambia.
Acha nikuambie ukweli. Haina shida.
Hiyo si mapya.
Vivian, wacha nikuambie. Wacha nikuambie. Mambo zingine, unajua hawa watu, unaona hawa watu wenye uko na wao, hawa watu wenye uko na wao, hata watafika mahali, si watapata huyo mtoto mwenye unasema. Watapata huyo mtoto na watakuachilia.
Acha nikwambie, acha nikwambie kila kitu nafanya ni godly. Acha nikwambie, nita find my own way, nitajirudisha shule.
Vivian, wacha nikuambie, hakuna siku na nitakuambia na usikie haya. Na hakuna siku utanipata tena Vivian. Hakuna siku utainipata. Hakuna siku utainipata tena. Na utaishi kuzunguka, utazunguka dunia hii.
Ni sawa.
Hakuna siku utapata mama yako mwingine. Na mimi nimeachana na wewe kabisa na hakuna siku nitakutafuta. Hivyo nimemaliza. Haya ndiyo maneno nimekupea mwisho. Utazunguka dunia hii, utanitafuta, utanikosa. Mimi kama mamako.
So wewe umeenda, si ndio?
Mimi nimeenda sana mambo mengine.
Ni sawa. Yeah. Kuja hapa. Acha naye aende. Mamaka anakuanga hivi.
Hadi leo hajaonyesha kitu. She's so dramatic.
So wewe kutusaidia shida iko wapi? So utafanyaje wewe naye? Ama tumalizane na hii mambo alafu tujue tutasoti muongee naye.
Hapo kwa kuongea bado kuna issue. Sasa mimi nikwambie kitu. Hiyo hadi hajaonyesha kitu. That's not, hiyo ilikuwa like nothing. Hiyo ni shadow. Like she's so tough, she's so rough, kila kitu you can call.
Anakuanga muhash.
Mimi ndo nitoke huko, najua cha ilikuwa napitia. Na mimi sirudi huko. Nita find my own way. Hadi kama nyinyi mtanisaidia nirudi shule, mimi nita find my own way nirudi.
Ni sawa.
Hadi naweza amua nitafute babangu. Si lazima nimtumie.
Okay. Sawa, by the way, unaweza tafuta babako. Wacha tu discuss mambo mengi hapa, tutakaa chini tuongee. Tukimaliza. Mimi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kito Smart KE TV. Tuambie wazo lako ni lipi, cause mambo ni mengi, masaa ndo machache. Tunatoka leo usiku, tunaingia ndani, promise kesho ama leo lazima tupate Namu. Mimi sina lingine, mimi nimesema asante. Na Mungu azidi kuwabariki na wabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.